Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA bado inakabiliwa na changamoto kubwa ya wadaiwa sugu ambao hadi sasa inaidai zaidi ya shilingi bilioni 3.3, huku taasisi za umma zikiongoza kwa madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 2.8, hali inayosababisha mamlaka ugumu katika uendeshaji. Pendo Seru ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora, Mhandisi Mkama Bwile, wakati wa uzinduzi wa mfumo mpya wa malipo kabla ya huduma, ambapo amesema mfumo huu unalenga kukabiliana na wadaiwa sugu ambao hawataki kulipa kwa hiari na kwa wakati.
Licha ya jitihada kubwa ambazo zimefanyika, ni madeni makubwa kwa wadaiwa na hususan katika taasisi za serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia mwezi jana mamlaka ilikuwa inadai wateja mbalimbali takriban shilingi bilioni 3.8. Wateja wetu wa majumbani tunadai karibu milioni 470, taasisi tunadai karibu bilioni 2.8 na wateja wengine karibu biashara na wateja wengine karibu milioni 60. Na hali hii imepelekea na sisi kuendelea kudaiwa karibu bilioni 2 ikiwemo na watu wa huduma wengine kama TANESCO.
Ufungaji wa mita za malipo kabla ya huduma unatajwa kuwa mwarobaini kwa wadaiwa sugu na kwamba utaanza mara moja kwa wadaiwa sugu kabla ya wateja wengine, ambapo serikali ya mkoa wa Tabora imeahidi kusimamia zoezi hilo.
Nitasimama katika nafasi yangu kuhakikisha kwamba ninaweka mazingira wezeshi kwa TUWASA ili mpango huu uweze kufanikiwa. Hawakuwa na namna nyingine yoyote ile isipokuwa kwenda kununua zile mita na kwenda kuzifunga. Kigezo kitakachotumika kwenda kuwafungia hizo mita, ataanza na wale watu wakorofi ambao wanajifanya kichwa ngumu. Kwa hiyo dawa imepatikana.
Mbali na kupunguza usumbufu kwa wateja unaotokana na foleni wakati wa kulipia huduma ya maji, mfumo huu una faida kede wa kede, kama ambavyo meneja biashara wa TUWASA Biswaro Bernard anavyofafanua.
Ni mteja atakuwa na nafasi ya kupanga matumizi yake kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka mzima. Lakini pili, mteja atanunua kiasi cha maji kulingana na fedha aliyonayo. Mteja atalipa kutumia simu ya kiganjani.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.